Kwenye afya, kwenye kazi. Kwa hiyo unashangaa, mbona vita iko hivi, mbona hapo pako hivi? Kumbe kuna mambo ambayo katika ulimwengu wa roho shetani ameyafanya kwenye maisha yako ili ubaki kama ulivyo. Lakini Biblia inasema hivi, na tuvipasue vifungo vyao na kuzikatilia mbali kamba zao. Kina nani hawa kamba zao na vifungo vyao? Maanake kuna maadui ambao wamekufunga wewe, kuna wachawi ambao wamekufunga wewe, kuna waganga wa kienyeji ambao wamekufunga wewe, wako watu wa karibu. Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Maanake adui huwa hatoki mbali, adui ni wa karibu sana. Kimsingi adui ya kufunge awe anakujua, anaweza kuwa jirani yako, anaweza kuwa mpo ndani ya ukoo mmoja. Lengo kubwa nini? Anataka wewe uteseke, upitie shida, upitie mateso, upitie tabu. Lakini jioni ya leo ninayo habari njema kwa ajili yako. Jioni ya leo ninayo habari njema kwa ajili yako. Maandiko yanasema kila kifungo kilichokufunga kitapasuka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kifungo chochote kilichokufunga kitapasuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kila kifungo kilichonifunga kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kipasuke. Sema pasuka. Sema pasuka. Popote ulipo sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba jioni ya leo kila kifungo kilichofunga familia yangu, watoto wangu, afya yangu kipasuke, kipasuke, na kamba zao zilizofunga maisha yangu ninazikata kwa jina la Yesu. Tawala, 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 tawala. Sema amen ya kutosha. Sisi ndio wale tunaotawala na Yesu Kristo. Nami jioni leo ninakutangazia utatawala na Yesu Kristo popote ulipo katika jina la Yesu. Vifungo vikishapasuka, vifungo vikishakatika, ndipo utaanza kutawala. Kuna vitu ambavyo vimefunga maisha yako, havitaki utawale ndoa, havitaki utawale kazi, havitaki utawale afya, havitaki utawale uchumi, havitaki utawale kazi, havitaki utawale mafanikio. Vimeshikilia maisha yako, vimeshikilia afya yako. Lakini ninayo habari njema jioni ya leo. Maandiko yanasema mwizi aji ila aibe, kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Yesu alikuletea uzima, Yesu alikuletea amani, Yesu alikuletea furaha, Yesu alikuletea ushindi, Yesu alikuletea furaha kubwa, Yesu alikuletea ushindi. Na jioni ya leo ninakutangazia kwa jina la Yesu, aliyetumwa kumeze, aliyetumwa shikilia maisha yako, acha pasuke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Zaburi, Mungu awafanyie dhihaka adui zako. Mungu awafanyie dhihaka waliokufunga. Mungu awafanyie dhihaka watesi wako. Watesi waliokufunga, watesi waliokufunga alafu wanakudharau na kukucheka, acha Mungu awarudishie mapigo juu yao. Acha Mungu awafanyie dhihaka katika jina la Yesu. Utaona kwenye maandiko matakatifu Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Zaburi 56:1-7, Zaburi 56:1-7, Zaburi 56:1-7 anasema hivi maandiko haya matakatifu, Zaburi 56:1-7. Nataka nikakuombee muda si mrefu, ila sikilize neno hili kwanza. Kumbuka somo letu tunasema na kuvipasua vifungo vilivyo kumeza vya kichawi. Sema kuvipasua vifungo vya kumezwa na wachawi. Sema tena. Ndiyo, leo kuna maombi ya kuvipasua vifungo vilivyokumeza na wachawi. Zaburi 56 mstari wa kwanza anasema hivi: Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza, yupo atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea, akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake.